Naam, mwingine.
Amen.
Mpe mic.
Uwundi.
Ndio.
Haleluya wana wa Mungu.
Amen.
Haleluya. Niko na furaha kubwa sana kusimama mbele za Mungu.
Si umunezero guhagarara imbere y'Imana.
Huyu ambaye ametoka hapa ndio mtoto wangu wa kwanza.
Uwavuye ngaha n'umwana wa mbere mukuru.
Kumbe.
Mungu ananibariki sana.
Imana yahezagiye bose.
Nazaa watoto 10.
Nabyaye abana 10.
Kwa umri wangu mtaweza kuniona, nitaweza kuwa na watoto 10.
Hapana.
Lakini Mungu akishasema anasema.
Ushobora kuraba mfise abana 10. Imana ivuze iravuze.
Shetani alikuwa anapenda nisizae hao watoto.
Shitani yari yagomba kubyara abo bana.
Alikuwa anapenda kukula nyama yangu wachawi.
Yagomba kurya inyama zanje nk'abarozi barya inyama zanje.
Lakini kwa uwezo wa Mungu nasimama mbele za Mungu kumpa shukurani.
Ubushobozi bw'Imana mpagarara imbere y'Imana kugira ngo ntange igishinga ntahe canke amashimwe.
Haleluya! Haleluya!
Haleluya. Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Yesu icyubahiro.
Aha, ulikuwa na shida gani mama na Yesu amekufanyia kwa haraka haraka, muda sio rafiki.
Mie nilikuwa na shida, watoto wangu walipewa uchawi eti waniue. Kuanzia huyu mwenyewe alitoka hapa na mwingine huyu. Kipindi kenye nilienda kule Iowa, nilikuwa naacha huyu mtoto. Sasa nikabeba nguo yake. Hiyo nguo ikaombewa. Acha niaibishe shetani, umenichezea muda mrefu. Lakini kwa mamlaka na uwezo wa Mungu nguo zikaombewa, na mimi nilikuwa mgonjwa, yeye huyo huyo mchawi huyo akanipa tena mkono kwenye ukumbi, nikakuwa mgonjwa, nilitaka kufa kuacha watoto wangu. Lakini mchungaji Robert, Mungu akubariki sana baba yangu. Yaani mpaka hata watoto wangu nikishakuweka wanakuwa wanakuita Robert, Robert. Yaani nakuwa kama wimbo mnyumba yangu jina yako. Mungu akubariki sana, akuzidishie. Yaani vya yeye shetani ataweza penda kufunga afungue Mungu. Yaani uliniombea mie kufika kunyumba mtoto huyu nikamvalisha ile nguo. Ilipita kama siku mbili, mtoto tukakuwa kuibada katika nyumba, tulikuwa tunaomba, mtoto akaanguka chini. Akasema, mama, leo napenda nikwambie jinsi shetani alikuja na nifunga. Mwe mnaniona mie niko mzima, lakini siko mzima. Mwe wote mko vizuri, mko na malaika, lakini mimi niko nafungwa. Nikasema juu ya nini? Asemie mchawi aliingia nyumba yetu akanipa vitu, aseme nikuja kukuua tukule nyama yako ili mie nikwe malikia, nikwe mkuu wao. Nikasema shetani alishashindwa. Kama alishindwa na dada yako na ndio wenyewe walimchezea ngali mtoto, wewe hawatakuweza na wataniweza mjina la Yesu. Niko na tamba mu Yesu. Nashukuru Mungu sana jamani.
Amen.
Tutegemee Mungu, kwa Mungu kuna vyote vyenye utamuomba atakupa.
Acha nikubariki. Makofi na vigelegele.
Ya. Twizigire Imana kubyo umuntu azosabwa byose Imana izobikora.
Ndo mtoto mwenyewe nilienda zala kipindi kenye uliniombea nikazala hiki kizuri kizuri sana.
Ndio.
Na kingine hiki hapa.
Ati umaze gusenga yaciye abyara abana beza ngaba Imana irankunda.
Vipya viwili jamani, Mungu ananipenda. Haleluya!
Imana irankunda cyane. Ya.
Jamani, acheni wivu, pigeni makofi.
Mwache wivu.
Hey.
Mwache wivu jamani, kama Mungu hakukupa uzao, acha kutesa watoto wa wenzako.
Hey.
Kwa nini na wewe unahangaika?
Leta abandi nabi kubera iki?
Haya, Bwana mbariki mama huyu, mbariki na mtoto huyu, anayewalani, anayewabariki.
Akoze mama. Mwana we.
Bariki watoto wake wote hawa. Wako wapi watoto wengine? Tuwabariki.
Watoto wangu wazuri hao.
Haya, Bwana endelee kuwapa uzuri huo, mpate wanaume. Mipango yote ya giza ishindwe. Pokea kila baraka, pokea kila baraka kwa jina la Yesu.
Amen.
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 Jamani, sikiliza kidogo.
Huyu ndo mgonjwa huyu.
Huyu ndio mgonjwa eh?
Muombe ya.
Sikiliza. Aliombewa nguo akapona. Una picha zako umezileta na nguo, tutaziombea hapa.
Usanga wazanye impuzu canke amapica turabiza kubisengera kuko yasengewe ku mpuzu arakira.
Amen. Tutaviombea hapa.
Muze mwambaye izo mpuzu.
Una uhuru wako kufanya hivyo ama la. Asante sana, tunaweza kwenda.
Ndo mgonjwa huyu.
Huyu ndio mgonjwa, ana shida gani?
Ndo huyu mwenye aliniambia alikuwa anapewa vitu aniue.
Ah, ndio huyu.
Iko na mapepo huyu.
Lakini sasa hivi hana tena vitu hivyo.